Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
E bana, ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea ulimwenguni, acha tu tukufahamishe kupitia Mwananchi Digital. Mambo ni mengi sana. Anyway, mimi naitwa Innocent Mashauri. Of course najua utakuwa ushasikiliza ama ushapata taarifa kuhusiana na TikTok na WeChat ambayo kama imekuwa inaleta gumzo hivi kwa hizi siku mbili hizi kati ya China pamoja na Marekani. Sasa suluhisho liko vipi? Mimi nataka nikupeleke kwenye mwanzo kabisa wa hii changamoto ama tatizo lilianzia wapi, halafu baada ya hapo nitakupa ukweli kuhusu mbadala wa TikTok. Sijui umenielewa? Anyway, China imeishutumu Marekani tayari kwa ukandamizaji, na hii ni baada ya Rais Donald Trump kuamuru kuweka marufuku dhidi ya mitandao ya kijamii ya China ambayo ni TikTok pamoja na WeChat. Sasa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China ambaye anafahamika kama Wang Wenbin, yeye amesema Marekani inatumia vibaya nguvu zake kwa kukandamiza kampuni zisizo za Marekani. Agizo la Trump ambalo utekelezaji wake unaanza baada ya muda wa siku 45 linamzuia mtu yoyote aliye chini ya sheria ya Marekani kufanya biashara na wamiliki wa TikTok na WeChat. Uamuzi wa Trump unatokea wakati ambapo mataifa hayo yenye uchumi mkubwa duniani yanazozana juu ya masuala mbalimbali kama vile janga la virusi vya corona, lakini pia kampuni ya teknolojia ya China ile ya Huawei. Trump anasema mitandao ya TikTok pamoja na WeChat ni tishio kwa usalama wa Marekani na sera zake za kigeni na hata uchumi wake pia, huku rais huyo akinuia kupunguza nguvu kubwa ya China katika masuala ya teknolojia. Ushapata chanzo eh? Sasa nataka nikupeleke kwenye huo mbadala ambao Marekani umeamua uanzishe kwa sababu umeamua kuzima TikTok pamoja na WeChat. Sasa huku uelekeo wa TikTok bwana ukiwa bado haujafahamika vizuri, Instagram wao wanatarajia kuchukua baadhi ya mashabiki wa app hiyo kupitia app yake ambayo inaitwa Reels. Reels ni app mpya kabisa, inazinduliwa leo, yani leo hii tunavyozungumza ndio inazinduliwa hii Reels katika nchi takriban 50 zikiwemo Uingereza, Marekani, Japan pamoja na Australia. Unaweza kujiuliza ghafla ghafla tu TikTok imeamua kuzimwa ya kutoka China, lakini pia chap chap nini wa Marekani wameanzisha mbadala wake, kama mchezo ulikuwa unachezwa muda mrefu hivi. Anyway, sasa kama ilivyo TikTok vile, Reels inawezesha wadau kutengeneza video fupi na kuzisambaza kwa wadau wengine na wafuasi wako. Reels inawezesha watu kutengeneza video zenye urefu wa hadi sekunde 15 na kuweza kuongeza muziki maarufu. Kwa wanaotarajia kutumia Instagram Reels kupata wafuasi, Instagram imebadili sehemu yake ya Explore pale, hata ukiangalia sasa hivi, na kuweka sehemu hiyo kuwa ya Reels, na watu wanaweza kuperuzi kama ilivyo kwa TikTok kupitia For You page. Bwana bwana, katika app hiyo kuna uwezo wa kuiseti iwe ya ufaraga au kuacha ili kila mtu aweze kuipata akitafuta. Kwa wanaotaka kushirikisha marafiki wakiwa katika hali ya ufaraga, wanaposti tu kwenye feeds and stories zao binafsi. Umenipata vizuri? WeChat Original pamoja na TikTok ya China inazimwa, alafu mbadala Marekani umeshaanzisha kitu kinaitwa Reels. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Mchaka mchaka wa teknolojia unaenda kwa kasi sana.
Subscribe Mwananchi Digital.